Mimi na wewe tulikuwa tunasema Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu tena ni mwana wa Mungu. Ningekufunza hiyo yote yana maana gani?
Asanti.
Hata kwa Qur'ani, ndio maana nikisimama hapo nilipanga nikachukua Qur'ani peke yake.
Asawa. Asafi. Safi sana. Safi sana. Yesu ni mwana wa Mungu, sawa?
Sawa.
Yesu akikutana na mamake anamwitaje?
Alimuita mwanamke.
Alimwita mwanamke.
Wacha nikupee andiko hapa moja.
Ngoja.
Unataka unisikilize ama unataka?
Andiko nikikuitisha utanipa.
Nataka nikupee andiko.
Subiri kidogo. Andiko nikikuitisha utanipa.
Nataka nikupee andiko.
Subiri kidogo.
Ndio maana nikakwambia kama hakuna muda haina haja kufanya debate, lakini kama kuna muda tutafanya kitu nitatuelimisha wote.
Yesu akikutana Haya, hebu toa andiko Yesu aliita mamake mwanamke.
Ni andiko mingi ziko kwa Biblia.
Toa, toa.
Fungulia hapo Marko.
Toa. Toa moja. Yesu naye kakosa heshima, kaangalia tu akasema, wewe mwanamke wewe.
Sikukosa heshima.
Sawa, toa.
Sikukosa heshima.
Toa, toa.
Ndio maana nikakwambia unafaa ujifunze.
Toa. Sawa. Toa andiko Yesu akamwita mamake mwanamke.
Tufungulie kitabu ya Marko sura yake kitabu.
Haya. Mwalimu, fanya bidii bwana. Hapo uje kama umejipanga. Hii karatasi ikipotea utapata shida. Andiko linasemaje nikusaidie?
Kiasi tu nikafike hapa.
Brother, andiko linasemaje nikusaidie?
Akamwambia, wakamwambia kuna watu wanakutaka nje. Akamwambia mwanamke.
Mwanamke.
Ilikuwa siku ya Kanana. Akamwambia kumeisha sijui divai. Akamwambia mwanamke.
Wacha nikupe. Wacha nikusaidie.
Fungulia andiko, nimsaidie na hiyo andiko.
Wacha nikusaidie. Mpe maiki. Mpe maiki. 4:2. Kitabu cha Yohana.
Inasema hivi 4:2 Yohana.
Safi. Alafu mwalimu, ukiona sio unabadilisha unaenda vice versa hapo hapo.
Naam.
Faster faster. Kulikuwa na Kanani kule kulikuwa na harusi. Hiyo ndio najua mimi.
4:8.
4:2 soma.
Lakini Yesu mwenyewe
Mwalimu badilisha. Badilisha.
2:4 mwalimu.
2:4.
Niko hapo mwalimu.
Soma.
2:4 inasema hivi.
Sawa.
Yesu akamwambia, "Mama."
Mpe. Yesu aliita nani?
Alimuita mama.
Sasa wewe tutolee andiko Yesu aliita mamake mwanamke.
Kichwa.
Mheshimu mamako na babako ili siku zako zifanyeje? Ziongezeke. Yesu alipomwona mamake akamwita nani?
Mama.
Mama. Tutolee andiko Yesu aliita mamake mwanamke.
Andiko ni mingi.
Haya.
Nitakupea ni chungu nzima.
Tenda hiyo. Waislamu tujiende kwa ishara mikono. Waislamu mikono juu. Aturudishe chini. Haya, kama ni Mkristo nani amehudhuria katika mkutano huu, basi tusalimiane kwa mkono. Brother wako hapa wengi bana. Hebu nikusalimie. Waislamu leteni viti bana. Brother, habari yako bana? Hebu nisalimie tu basi. Salimie. Njoo kiasi tu. Kuja hapo. Unaitwa nani bana? Joseph, kaa hapa kidogo. Joseph ndio.
Sawa, rudi hapo mwalimu nikakufunze.
Brother, habari gani bwana? Unaitwa nani? Jonathan. Jonathan, hebu kaa hapa kiasi. Kiasi tukaa tu hapa dakika mbili. Alafu mpatie Joseph maiki kidogo.
Mwalimu, nilikwambia nataka nisimame hapo nikufunze Qur'an.
Mpatie Joseph maiki kidogo. Mimi utanifunza. Si hapo utatufunza tu. Yaani uko na joto ukitaka kutufundisha sisi. Utatufunza. Lakini shida ni unataka kufunza watu unawaita wajinga. Sasa unajua sasa mimi kidogo mwanafunzi unamsomesha alafu unamtukana inakuwa kukuelewa ni shida.
Mwalimu, mazoezi ifanyiwe kwa vitu.
Naam. Ndio mpe huyo. Brother, habari yako?
Nzuri.
Umesema unaitwa nani bwana?
Joseph.
Hii ni mkutano wa Kiislamu, umekaribishwa bwana.
Sawa.
Jisikie uko huru. Aha. Joseph, wewe dini gani?
Islam, ni mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Joseph, kuna madai bwana amezungumza. Umemsikiliza vizuri?
Ndio.
Unaweza kuwa na swali kulingana na mazungumzo aliyozungumza ama maneno niliongea mimi?
Swali ni mingi.
Au uliza moja.
Sasa niko hapa nikasikia umesema Yesu.
Waislamu peaneni pale viti. Sasa amempigia mwenye kanisa simu ndio amekuja. Na huyu namwachia sasa kaongee kinyumbani. Hebu peaneni pale viti hii. Unajua kiliwaka moto mpaka mchungaji amepigiwa simu. Uliza brother.
Sasa umesema hivi
Ha?
Kuwa Yesu si mwana wa Mungu.
Mimi sijasema.
Nakwambia kuna mahali umesema hivi ya kuwa Yesu alizaliwa na mama. Si umesema hivyo?
Nakumbuka ile andiko nimetoa. Nimekumbuka Mariamu mamake Yesu alikuwa na ujamzito, maanake alikuwa na mimba, lakini ilikuwa imetokea sensa, wanafaa kwenda kuhesabiwa. Sasa kwa sababu Yusufu ndio mumewe Mariamu, alisema siwezi nikasafiri nikamwacha nini kibeti chakwa, yani mtu wangu nikamwacha nyuma. Ilibidi washike safari waende wahesabiwe kule. Walipofika, kumbe siku zilikuwa zimeshatimia. Mariamu akajifungua mtoto kifungua mimba ambaye ndio Yesu. Si maneno yangu, na andiko nimetoa, ukitaka linaweza rudiwa.
Pia andiko imesema hivi kuwa Jesus was born through Mary aliconceive through the power of the Holy Spirit.
Hata hatuna shida juu ya hiyo. Unataka kizungu? Unataka tuongee kizungu?
Sio kizungu.
Haya basi twende.
Sasa nakuuliza hivi.
Naam.
Si pia andiko imetuambia hivyo?
Haya, hebu uliza swali lako kwa ufupi. Uliza swali lako kwa ufupi.
Najaribu kuambia hivi.
Naam.
Umemjibu huyu kwa mbali. Hujaanzia mwanzo.
Ndio.
Umemjibu huko wakiwa na Yosefu, si ndio? Na wakiwa na Yosefu walikuwa hujaanzia vile alipata mimba. Umemjibu kwa ubaya.
Nasema hivi. Unajua mada tulio nayo, mada ambayo ilikuwa juu ya meza ilikuwa kwamba Yesu ni Mungu. Sawa? Tumia mic. Mada tuliyokuwa nayo, mwalimu alitaka tudibeti kwamba Yesu ni Mungu. Lakini sasa alipokuwa muongo ambaye anajisahau, akaingia boksi yangu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ambaye huyu Yesu kazaliwa na Mariamu mama yake.
Nikujibu sasa.
Sasa mimi sijakuuliza bado. Wewe unakubali Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu? Hiyo sawa? Si ndio hiyo? Unajua unaweza soma ni kitabu gani hicho?
Unajua?
Tunaweza soma.
Acha nikuambie kwanza.
So, brother. Brother. Kwa ufupi Yesu ni Mungu, sawa? Mungu amesimamia kila kitu, ana mamlaka kila kitu, sawa? Ampe. Mpe. Mpe. 19:10 Yohana.
Inasema hivi.
Changamka mwalimu Ramana, nataka nidondoke.
Niko hapo mwalimu.
Soma.
Basi Pilato akamwambia, Usemi nami?
Sawa. Sawa.
Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua,
Ya kukufunga,
nami nina mamlaka ya kukusulubisha.
Mpe. Pilato anasema kuna mamlaka ya kufanya nini? Anasema ana mamlaka ya kumfunga nani?
Najua.
Yesu ni Mungu. Nikakuhoji vizuri tu kwamba Mungu sana mamlaka ya kufanya kila anachokitaka yeye, ukakubali. Nikatoa andiko, Pilato anasema ana mamlaka ya kumfunga nani? Jimmy bado.
Kiasi tu.
Bado.
Najua
Bado sijarudi, sijafika kwako. Mpe huyo maiki. Brother, rudia andiko, inaweza kuwa limefutika.
Rudia,
Inasema Basi Pilato akamwambia, Usemi nami?
Inaweza kuwa limefutika mwalimu. Ndio. Sawa.
Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufunga?
Mpe. Pilato anaambia Yesu ana mamlaka kumfunga nani?
Pilato.
Pilato anamwambia Yesu, unajua niko na mamlaka kufanyeje?
Funga Yesu.
Kumbe Yesu kuna mtu aliyekuwa na mamlaka juu yake anaweza kamuingiza gerezani, sawa? Tushamaliza huko. Waislamu, nafikiri huyu bwana jana mwalimu alisimama hapa tukafanya ile, tumeelewa kwamba kuna mtu alikuwa na mamlaka kumfunga nani?
Yesu.
So kwamba Yesu Kuna wakati hapa sasa mamlaka ilishuka, kukawa na mtu mwingine mkubwa alimzidi Yesu mamlaka, anaweza kumfunga, sawa?
Ndio.
Kwa kauli hii Yesu hafai kuwa nani?
Wajua watumia maandiko lali tunaambiwa kuwa the latest killer. But unatumia maandiko.
Haya. Swali, uko na swali lingine? Ile nishafikiri nishamaliza kwa mtu mwenye kuna ufahamu. Uko na swali lingine nikupe mwalimu?
Sina swali lingine.
Haya, mpe ndugu yako mwenye mlikuja naye. Huyu mwingine mwenye amevaa nini ya black huyu. Boss, habari yako?
Poa.
Hebu nikumbushe jina. Jonathan. Muislamu Kristo?
Hata nikujibu.
Muislamu ama Mkristo?
Nitakujibu nikiwa nimesimama.
Haina shida hata ukitaka uketi. Aha.
Nitajibu hilo.
Jibu hilo. Hapo hapo na hapo kuna vitabu nyuma.
Sawa. Muislamu ama Mkristo?
Ndio.
Mimi ni mfuasi wa Kristo ambaye aliitwa Mkristo na watu ambao waliita wafuasi wa Kristo wa Kristo. Wakati Mungu aliumba ulimwengu, hakutaja subiri.
Sikiliza. Unajua nimekuuliza nini?
Mimi ni mfuasi wa Kristo. Naamini hivi.
Brother, unajua nimekuuliza nini?
Utulie, umeniuliza swali.
Hebu mpe mic kidogo. Hebu mpe mic kidogo. Hebu mpe mic kidogo.
Umeniuliza swali na kujibu. Nakujibu.
Mpe tu kidogo. Mpe tu kidogo mic. 5:37, 5:27 Mathayo. Nishuke. Mwalimu Saka, jitayarishe kuja.
Ndiyo. Ndiyo, sio, sio.
Mpe. Brother, umesikia andiko? Nimekuuliza dini yako gani?
Haya, mimi dini yangu ni ile Mungu alitaja wakati aliumba ulimwengu.
Gani?
Nitajie dini Mwenyezi Mungu alitaja wakati uliumba ulimwengu. Hiyo ndio dini yangu.
Haya, haya mpe.
Nitaje hiyo.
Haya mpe. Mwalimu Sasaka, njoo utaje dini ya Mwenyezi Mungu aliisema tangu anaumba ulimwengu. Mtoto wa mchungaji amekutana na mchungaji. Unajua mabwana wanapendanga takanga mtoto wa mchungaji na mchungaji mwenyewe wanakurufishana hapo hapo, mimi nasikia raha. Yaani vita vya panzi ni furaha ya mwewe. Kwako mwalimu wangu, shekh wangu Ustadh Sasaka, mtoto wa Bishop, hali tafadhali mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ampatie naonekana ni mhubiri wa kwa matatu huyo. Wale wahubiri wanahubiri kwa matatu. Mpatie mic nimsalimie.
Kwa heshima yote nafikiri tunazungumza kwa ajili ya dini, kusiwe matusi popote.
Mambo vipi? Kwani mhubiri wa basi ni makosa?
Thank you. Haya.
Ngoja, mhubiri ni makosa?
Haya, tuendelee.
Ngoja, mtu kuhubiri ni makosa?
Sijasema kuna mtu amekosa, nimesema pasiwe matusi.
Sasa wanasema matusi, hakuna mtu akona matusi. Wewe ni mhubiri.
Haya, sawa, sawa.
Ngoja, wewe ni mhubiri.
Mimi si mhubiri.
Wewe ni pastor.
Mimi ni muumini.
Wewe ni muumini. Unaitwa nani?
Jonathan Mumo.
Mumo.
Yeah.
Mumo tangalie mama.
Endelea, wachana na mambo mengi. Go straight to the point.
Ambaye kana mambo makwe
Msikize vizuri. Hawa watu wakati mwingine wanapiga kona ili wasije wakazungumza chenye kimeulizwa.
ambaye ethukizie.
Enda moja kwa moja, wacha mambo mengi.
Wewe mumo ethukizie.
Enda moja kwa moja tafadhali.
Ethukizie. Endo kabola mumo.
Haya.
Mumo.
Kila mtu aelewe Kikamba hapa.
Wache ngoja, hao wote wanaelewa Kikamba.
Zungumza Kiswahili. Haya, moja kwa moja.
Hao wote wanaelewa Kikamba.
Moja kwa moja.
Wasomali, ngoja, Wasomali majirani zetu pale wanasikia Kikamba sana.
Haya, moja kwa moja.
Nauliza hivi, wewe dini yako gani?
Aliyoiumba Mwenyezi Mungu nayo hii dunia, kama hipo aliyoitaja jina ipewe. Na iaminika kwamba Qurani iliandikwa miaka mingi baada ya Kristo kufa. Kwa hivyo Qurani lazima kama itataja jina yoyote ya dini, iwe ilitajwa mbeleni na vitabu vile vingine. Siwezi nikaamini neno ambalo litatokea miaka mingi baada ya dunia kuwepo.
Sasa kidogo. Hebu kidogo, kidogo.
Ehe.
Qur'an imekuja baada ya Kristo. Weka pembeni.
Yeah.
Na kuuliza wewe ambao ulikuwa kabla ya Kristo, dini yako gani?
Sikuweko kabla ya Kristo, samahani.
Dini yako gani?
Aliyoitaja Mwenyezi Mungu baada ya kuumba dunia.
Aya, subiri sasa.
Itaje. Hiyo ndio nataka.
Ngoja, hebu subiri. Sasa nitaje yangu ama nitaje yako?
Ukristo, wacha kwanza niseme. Ukristo, Wakristo ni jina lililotajwa na watu waliokuwa wana refer to specific people.
Shida yako ngoja. Shida ngoja. Hebu kidogo, kidogo. Ukiulizwa kitunguu usijibu nyanya. Ukiuza dania jibu dania, sio kitunguu.
Nakuuliza dini yako gani? Mbona unakwepa hivi, unaenda hivi? Usiseme mimi ni Mkristo ama Muislamu yaishe.
Aliyoiumba Mwenyezi Mungu dunia nayo.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Mwenyezi Mungu kwa imani yangu hakutaja jina ya dini yoyote alipoiumba dunia.
Kwa hivyo wewe huna nini?
Nina dini, nina imani katika Mwenyezi Mungu.
Inaitwaje? Inaitwaje? Inaitwaje?
Taja dini alizotaja Mwenyezi Mungu nazo akiumba.
Haya, mpatie maiki huyo nikutajie, mpe huyo kuonyeshe. Sura ya pili ya 113, 213. Yangu hiyo. Sasa niambie yako gani? Sura ya pili aya 213.
Inasema bado billahi minashaitani.
Yaani nakusukuma mpaka utaitaja tu. Ima unayo ama hauna. Twende mwalimu.
Inasema hivi mwalimu, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Mungu atuambia Qur'ani yangu hiyo, mimi Muislamu, watu wote walikuwa dini moja ya haki
aliyokuja nayo Nabii Adam,
aliyokuja nao Nabii Adam, kisha sasa hii dini ya haki ambaye Adam kaja nayo ni gani?
kisha wakahitilafiana.
3:19 Qur'ani yangu hiyo, alafu nikupatie mic utuambie yako. Yaani hapo ukimbii.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni gani? Kwa hivyo yangu ni hiyo ambaye baba yetu Adam kaja naye. Sasa chukua maiki tuambie yako inaitwa wapi, inapatikana wapi?
Kabla nikutajie dini yangu, nataka unipe maneno ya Adam mwenyewe akisema kwamba Mwenyezi Mungu amenipa dini ya Uislamu.
Wewe subiri kidogo. Hebu subiri. Hebu subiri. Wewe uko sawa kweli? Are you okay?
Hayo ni maneno ya Muhammad.
Wewe uko sawa?
Muhammad, mimi najua kwamba Muhammad ni mtu ambaye alikuwa katika hii dunia.
Hebu kidogo. Hebu subiri kidogo.
Alioa mtoto mdogo, aliongoza vita vya kikabila, alifanya mambo mengi ambayo Adam, Ibrahim na watu wengine ambao walikuwa kabla yake hawakufanya.
Hebu subiri.
Kwa hivyo siwezi nikamwamini maneno yake kwa vyovyote.
Haya tosha, haya tosha. Haya tosha.
Nipe Adam akizungumza.
Haya, maiki ni yako bado. Maiki ni yako, maiki ni yako. Waislamu niwaambieni kitu kimoja. Huyu bwana lazima muelewe kitu kimoja. Huyu bwana amefidiwa mambo na media, mambo ya kila wakala, Uislamu kadha, Uislamu kadha, ndio vitu ameweka kwa kichwa yake. Ile mambo amesikia ndio mambo ameyabeba na ndio amekuja naye kwa muhadhara. Hasa bahati mbaya umekuja Waislamu wenyewe, sio zile unaambiwa kwa TV na kwa redio. Sasa sisi ndio Waislamu wenyewe. Sasa naomba nikusaidie. Wapi Muhammad kaoa mtoto mdogo? Ulitoa wapi? Ama ulisikia wapi? Ili muone kila wakala maneno ya kusikia na kusema. Ulitoa wapi Muhammad kaoa mtoto mdogo? Nataka ushahidi.
Anacheka.
Okay.
Nataka ushahidi.
Uko naye? Yuko.
Nataka ushahidi.
Haya.
Nataka ushahidi. Ah, peana mic. Ah, peana mic.
Ngoja.
Ah, peana mic tosha. Nishakuelewa. Peana mic. Ah, peana mic. Peana mic. Hapo asiti. Kaa chini sasa.
Amekuja maji saa hii.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Ndio nakwambia mkianza kuongea ile kitu ambaye amesikia na mimi nibishane naye mtaongea mpaka saa 12 because anaongea vitu ya kusikia. Hana hakika nayo. Na hapa twenda namna hiyo. Hapo ukiongea kitu lazima udhibitishe. Ukizungumza unatoa proof. Ukizungumza unatoa proof. Sio kuongea tu maneno yako. Haya. Nani mwingine kuna swali hapo? Kuna huyu kijana alikuja na huyu huyu hapo. Vipi hali?
Niko salama.
Nitakupatia maiki, ukiongea unatoa ushahidi. Ukiongea unatoa ushahidi. Lakini bila hivyo hapo hatuongei mambo ya kichwa. Mpaka saa hii hauna dini. Vipi hali?
Mimi nilikuja kuongea na Saidi, naona ametoroka hapa.
Nakuuza vipi hali?
Niko salama.
Nakuuza vipi hali?
Niko salama.
Yaani mbona nyinyi mna shida? Yaani unaweza hii ni basi unasema unajua mimi sikuwa naenda Isili. Usema ni basi yaishe. Waitwa nani?
Mimi naitwa Jimmy.
Jimmy. Yes. Mimi Muislamu na wewe?
Wewe ni Muhamadi ama Msuni?
Mimi Muislamu na wewe?
Ai.
Niambie Muhamadi ama Msuni ama mgani? Si useme bana, kusema ndio hii ni basi.
Sasa hizo ngoja subiri. Haya, hebu subiri kidogo.
Useme hii ni basi ama si basi.
Hizo vitu umetoa wapi?
Hizo vitu haziko ama ziko?
Mimi sijaona ndani ya Qur'an.
Nakuuliza ziko ama haziko?
Mimi Muislamu, mwongozo wangu ni Qur'an.
Aha.
Na Qur'an Mungu aliambia wala tamutuna ila basi.
Na mimi nimekwambia mimi ni Mkristo.
Wewe ni Wewe ni
Ni Mkristo. Nasikia ama usikii?
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Sasa naomba kidogo tu. Wapi Ukristo ni dini kwa Bible? Basi tumalize. Ama sivyo?
Hiyo ni rahisi.
Lete Ukristo ni dini kwa Biblia tumalize.
Hiyo ni rahisi.
Lete. Yaani ukisikia tu Ukristo.
Mwalimu, mwalimu, ningeomba tu, ningeomba hawa watu wakae pale, pita mmoja mmoja tafadhali, hakuna nidhamu hapa.
Angalia, Naam. Hebu kidogo jamani. Bali huyu aongee, mwalimu huyu aongee, utajibiwa na nani? Hautaeleweka. Kwa hivyo lazima tuwe na order. Ukipatiwa mic ongea. Kama hujapatiwa mic nyamaza. Taratibu ambaye ziko. Na mic inakuja kwako tu. Tunasubiri. Ukristo ni dini basi.
Somee Petro sura ya 4 andiko ya 16.
Twende. Wewe atakopeshwa na nani? Mimi nampatia ruhusa akopeshwe. Haina hiyo shida. Umuombe mtu yoyote. Ukristo ni dini. Hata kumpigia Pastor Ng'ang'a haina shida, au Kanyari. Uko na ruhusa, kama una credit na kupatia simu.
Inasema hivi, Petro 4:16, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Aha. Naam. Mpe mic. Aha.
Sisi ambao tunamtukuza Mungu katika jina la Ukristo hatuoni haya.
Mimi sina shida na hiyo. Angalia, sina shida na hiyo. Hakuna Muislamu ako na shida na Wakristo. Ama sivyo? Hawa Makristo wote wako hapa, marafiki zetu, tunafanya kazi, tunaishi pamoja, hatuna shida na wao. Shida yetu wapi? Ukristo dini, sio Mkristo, Ukristo.
Ukristo ni dini.
La wapi? Yaani ukitoa hiyo, sisi hatuna shida, tunaokoka saa hii.
Sawa sawa.
Tunaokoka saa hii, sio kesho.
Nakupea andiko la haraka sana.
Lete. Yaani hata si ya Mungu, Ukristo dini basi. Ya Mungu ndio kupatia kazi kubwa. Ameingia kwa homework eh? Ayapatia mic. Wewe usiwe na pressure. Yaani usiwe na haraka. Wewe Google tafuta polepole, wewe nipe. Ukinipa hiyo tunafunga muhadhara saa hii. Na ndio mwalimu alikuwa anatetea Ukristo hapa. Wewe, patia mic hiyo kofia. Vipi?
Sasaka mwenyewe kwa salama, labda wewe
Vipi hali? Nashukuru mzima.
kwa mzima.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles.
Charles.
Ya
Unajua maana yake?
mkia panya hiyo siulize mwalimu.
Haya bwana wewe.
So umeuliza chenyewe ni shida.
Yaani Wakristo na pasta nakupatia na unakubali. Unajua hii ni mkia hapana.
Mwalimu, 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 umeniuliza tafsiri ya jina yangu, nimekuambia ama wewe ndio umeniambia?
Subhanallah maliki nas. Naam. Nimefurahi mimi.
Si mimi mwenyewe najua.
Nasi nimefurahi.
Haya, umeuliza hapa,
Dini yako.
umeuliza hapa kama tumeshaongea.
Dini yako ili ngoja tunajuana ili ule ajue huyu ni Mkristo na huyu ni Muislamu anaongea.
Mimi ni Mkristo.
Ah basi. Swali mimi sikuulizi swali.
Oe.
Jamaa ashaingia baridi. Mimi sina shida na wewe, Sikuulizi swali na kupatia freedom ulize swali yako.
Mimi sina baridi na wewe. Niulize swali langu.
Nilikuwa nataka kumkomesha huyu anajiita mwalimu. Unajua ni mwanafunzi wa Ndacha. Ndio maana nampeleka kwenye kona.
Haya, wacha tu tusome andiko moja turudi kwa swali langu.
Let.
Ayubu 4:6.
Aya, Ayubu 4:6. Je, dini yako sio matarajio yako na uelekevu wa njia zako sio matarajio yako? Ama sio hiyo? Nimekosea. Soma.
Ayubu 4:6. Inasema hivi.
Na
Je,
naomba nipatie neno zangu kiti hapa. Kuna masista wamekaa hapa wamesimama, na sisi tunaheshimu kina mama kusimama sana. Nawapatia kiti jamaa, usitoroke, nakupatia kiti. Nawapa kiti. Ama sivyo? Kina mama hawafai kukaa, naomba wawekee kiti hapa tafadhali. Wapatieni kiti mbili. Ah, jamani. Basi kaeni, siwafukuza. Kaeni msikize. Sikutaka msimame lakini kaeni msikize. Haya.
je, dini yako sio mataraja yako na matumaini yako sio uelekevu wa njia zako?
Naam. Asante. Naam.
Hapa Ayubu ambaye anatuambia dini ni nini? Ni njia, si ndio?
Naam.
Na wakati umetolea 3:19 dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, si ndio?
Naam.
Ambayo dini ni Kiarabu, si ni kweli?
Naam.
Kwa Kiswahili tunaweza sema ni nini? Ni njia. Ama nadanganya mwalimu?
Sawa.
Kwa hivyo kama dini ni njia na tunakuja tunapata Ayubu anatuambia dini ni njia. Sawa? Sasa hii ya Uislamu naomba unisomee kwa Kiarabu, hata kama sielewi, tuone kwa Kiarabu kama haki iko kwa hiyo Kiarabu.
Naam.
Huyu anaelewa.
Maiki ni ya kwako.
Mwalimu.
Maiki ni yako. Sikataa chochote. Shida yako ni haki au shida yako ni Uislamu?
Inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Inasema inna dina inda Allahi ni Islam.
Kwa hiyo haki hakuna.
Hakuna.
Oh. Hapo tumeelewana, iko sawa.
Ushamaliza?
Hiyo tumemaliza
kabisa. Haya, kuna swali lingine?
Kwa hivyo Uislamu si haki lakini ni njia. Si ni hivyo?
Jamani.
Ni hivyo.
Hebu subiri kidogo. Tofauti ya haki na kweli ni nini?
Kuna ukweli na haki.
Nauliza tofauti ya haki na kweli ni nini?
Haya, wacha tusome. Ngoja mwalimu, tuende pole pole.
Ni Kiswahili, tuongee Kiswahili. Nauliza tofauti ya haki na kweli ni nini?
Haki inapatikana baada ya ukweli.
Umeona sasa eh? Kwa hivyo ni vitu ambazo haziachani.
Mbili
Patie mic sasa.
Ngoja kabla nipeane mic, sitaki unikorofishe. Ngoja, sitaki unikorofishe. Hapo hapo mahali tunaenda kusoma 3:19, wacha tutafute tuone mahali.
Jamani. Jamani, mimi nishamaliza. Nishamaliza mimi. Nishamaliza.
Haya ndio hii.
Lazima upate ukweli baada ya haki imetendeka. Kwa hivyo hizi vitu mbili haziachani. Ndio maana akazungumza dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, kwa maana Uislamu ndio haki. Swali moja moja yako nishamalizana na wewe. Haya. Jina yako?
Mimi naitwa Stefano.
Stefano.
Naam.
Swali?
Swali ninayo.
Wewe hujapata dini mpaka sasa hivi?
Dini ziko mingi.
Huyu jamaa, oi, ama data imeisha, kuna wifi ya free hapo.
Asi ni uko kwangu, acha atafute. Wacha anatafuta.
Nataka asaidike, maybe hana data.
Uko kwangu.
Pengine hana data.
Hapana, wewe siko kwangu.
Mike iko kwako, sikatai. Mike ni yake, mpatie Stefano.
Yangu, acha
Mike ni yako, sawa eh? Namwambia hivi, angalia huyu maybe hana data na ana Google.
Si wachana.
Tunamsaidia.
Nasema hivi, si umempa kazi? Basi masaa ya kuangalia kazi haijaisha.
Sasa kama hana data tufanyeje?
Si uko kwangu.
Sasa wewe kwanza muhakishie hotspot. Aendelee kutafuta alafu ndio uongee.
Uko kwangu, hiyo ni ya kwake.
Haya, endelea basi.
Uko na mimi.
Endelea. Nyinyi Wakristo hamna huruma.
Kwa nini?
Kwa sababu ungemsaidia kwanza na data.
Si kumsaidia, na mimi nasema aje? Mbona wakati mimi nilikuja mbele, ulipompa, hukunipa. Ngoja, ukampa rafiki yangu.
Mike ni yako.
Sasa si utarudi.
Angalia, sitoi mike kwako, nasema hivi, huyu bwana nimempa kibarua.
Naam. Naam.
Ako kwa simu anatafuta. Data imeisha, tufanyeje?
Si tufanyeje? Mimi nimesema hivi.
Si Mkristo mwenzako unamhakikishia hotspot.
Swali.
Haya basi swali yako gani?
Swali ulioiuliza, huenda nina majibu, wewe tulia.
Naam.
Mbona unakimbia?
Aha. Leta majibu yake.
Tuwekee usemba.
Leta majibu.
Twende pole pole.
Leta majibu.
Si niko na swali. Mimi nimekuja kuuliza swali. Nimekuja kuuliza swali, sikiza swali langu.
Simesema maybe uko na majibu.
Si usikize kwanza swali ndio usikie kama lipo ama halipo.
Lete.
Wakimbia sana mwalimu.
Lete.
Naomba nisomee Qur'ani sura ya pili. Qur'ani sura ya pili mstari wa 113. Na nisomee Qur'ani 3:64. Kwa hii kwanza nisomee hii kwanza.
Qur'ani ina mstari Stefano. Inasema hivi, na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Naam.
Hapo kwanza nataka tumalize hapo.
Naam.
Ndio nilete. Kabla hata hujamuuliza wapi Ukristo ni dini, wewe ni Muislamu.
Naam. Ndio.
Nataka unisaidie. Hii andiko inasema na Wakristo husema Mayahudi hawana cha kutegemea katika dini Nao Wayahudi husema Wakristo hawana cha kutegemea katika dini ya?
Ndio. yao. Ndio.
Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo Wakristo wana dini?
Naam.
Sikiza.
Wanayo.
Ngoja kwanza tulia.
Wanayo.
Wanayo. Aya ni gani?
Mpe huyu.
Pole pole ni gani?
Mpe huyu.
Inaitwaje?
Mpe sasa. 5:14 Qur'an. Haya, twende mbali hapo hapo tu. Twende haraka haraka mwalimu.
Al-Maida 5:10.
Dini wanayo. Dini wanayo. Hakuna jamani, kuna Muislamu ashasema Wakristo hawana dini. Dini wanayo. Lakini swali ni ya Mungu ama ni yao? Hiyo ndio swali iko hapo. Ni ya Mungu ama ni yao? Qur'an 5:14.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Na kwa wale waliosema, sisi ni Wakristo.
Na kwa wale waliosema ni nani? Wale waliosema sisi ni Wakristo, hakuna mahali popote Mungu aliwaita, mbali walijiita. Na Mungu baada ya kujiita naye akauliza hiyo jina mlijiita nayo. Maliza, twende.
Tulichukua ahadi kwao,
Mungu alichukua ahadi kwenu sasa ili ajue kama nyinyi ni wa kweli. Twende.
lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Lakini kwa hivyo
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughdha mpaka siku ya Kiyama.
nini? Mpaka ndio unaona makanisa milioni 5, Biblia moja, Yesu moja, lakini hawaelewani. Shida mulijiita, hakuna mahali Mungu aliwaita. Patia maiki.
Umekimbia vizuri, lakini nataka nikupee cash. Nataka nikupee cash. Nataka nisomee Qur'ani. Umesema walijiita, lakini hiyo ni uongo. Na kama si uongo, Qur'ani inadanganya. Twende pale pale. Naomba unisomee Qur'ani sura ya 3 mstari wake wa 64 na nipigie mchuzi. Tuseme walisema ama ni Allah anasema. Kati yako na wewe na Allah na mimi kuna mmoja anadanganya.
Twende. Twende sasa, twende.
Twende pale, kazi kwako.
Wacha isomwe.
Sherhe, sema ewe nabii, enyi watu wa kitabu, Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Naam. Naam. Patia mic.
Hapo hapo hapo. Nataka unisaidie.
Naam.
Huyu anayesema sema watu wa kitabu, Mayahudi na Makristo, ni nani anasema haya maneno?
Naam. Naam. Muhammad.
Kwa hivyo ndiye anasema. Nani ngoja. Hapa nasema kuna mtu anaambiwa sema.
Ndiyo.
Wacha nikusomee Kiswahili.
Mwenye kusema Muhammad.
Ngoja. Anasema sema ewe nabii, enyi watu wa kitabu, Biblia kitabu chenyewe, yani Mayahudi na Makristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
A very simple question mwalimu. Anayesema sema ni nani?
Mungu.
Anaambia nani?
Muhammad.
Oh, hiyo ya kwanza. Kwa hivyo Allah kwa mujibu wa hiyo andiko anajua watu wa kitabu ni Wakristo na Wayahudi.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Hawa watu wa kitabu ni kitabu gani na ni nani aliyekipeana? Ndio tujue hawa watu ni watu wa Mungu ama ni watu wamejiita.
Ndiyo.
Sikiza pole pole, sikiza vizuri, usikimbie. Naomba unisaidie. Hawa watu wa kitabu ni kitabu gani na ni nani aliyewapea?
Naam.
Ndio tujue ni wao walijiita ama waliitwa.
Ndiyo.
Maana huyu anasema sema, enyi watu wa kitabu, Mayahudi na Makristo.
Kitabu. Basi.
Nisaidie, hiki kitabu ni kitabu kipi?
Ndiyo.
Jambo la kwanza, na ni nani aliyewapea hiki kitabu?
Naam.
Ukinijibu haya maswali mawili, umenielewa vizuri?
Ndiyo. Taslimu.
Iwe hawa si watu wa Mungu, wallahi, wallahi, billahi, watallahi, tunaenda msikitini.
Taslimu.
Sai, manda manda.
Takbir. Aya. Rafiki yangu mzuri sana huyu. Kwanza nataka kujua hawa watu wa kitabu, hii kitabu kwanza ni kitabu gani? Sura ya 2 aya 121 tunaanzia hapo. Tutafute kwanza kitabu chenyewe. Twende.
2:121 Inasema 121 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Ndio. Naam.
Wale katika ahli alkitabu
Sikia, inarudiwa hapo. Wale katika watu wa kitabu, Tuliowapa kitabu.
tuliowapa kitabu Taurati, Injil, Zabur.
Kitabu ya kwanza ni Taurati, Injili. Patia maiki.
Kwa hivyo kitabu tuko sawa.
Wewe. Give me time. Ni wakati wangu sasa.
Wakati ni wako. Hata nafurahia.
Asante.
Nilale ningoje ama?
Mungu asema, enyi watu wa kitabu, tuliowapa kitabu gani?
Naam.
Zaburi, Torati, Zaburi na Injili.
Aha. Aha. Unakubali au unakataa?
Si twende, mimi ndio nimeuliza swali.
Unakubali ama unakataa?
Sasa kuna watu walipewa, si umenijibu part A.
We. Na kuuza kwanza kitabu.
Kitabu ni gani?
Umejua kitabu? Umekijua?
Ati?
Umevijua vitabu hizo ambayo watu wa kitabu
Kwa mujibu wa hiyo andiko nimejua kitabu.
Ni kweli ama ni uongo?
Usiweniwekee mipaka.
Nauliza kwanza tukubaliane. Hao watu wa kitabu, kitabu ni gani? Ukauliza ni kitabu gani? Nikatoa ni Torati, Zaburi na Injili.
Aha.
Injili.
Qur'an imesema hivyo. Wewe ngoja, wewe kama mtu wa kitabu unakubali?
Part A. Sasa mambo ya kukubali, hii ni hoja ya pili.
We, hakuna hata akili.
Nishikie hapo.
Mwalimu, twende pole pole. Ngoja hivi.
Ngoja, hebu kidogo.
Sasaka.
Naomba hivi.
Ninataka nisilimu.
Hawa watu wote, ngoja kidogo, hawa watu wote haina shida, haina shida.
Ninataka nisilimu, usiniwekee mipaka.
Hawa watu wote wako hapa wamekuja kuelewa.
Sawa. Naam.
Ukiuliza swali nikijibu, kuna mtu hapa anafaidika.
Oh, sawa.
Sawa eh? Kwa hivyo usiangalie upande wako na mimi siangalie upande wangu.
Samahani, samahani kaka.
Tuangalie pia ambayo uko nje. Sawa eh?
Tukue free.
Umeuliza swali.
Naam.
Hiki kitabu ambayo Mungu alipeana ni kitabu gani?
Sijasema Mungu, nani aliyekipeana?
Ni ngoja. Ngoja.
Sijasema Mungu mimi.
Na ngoja, umeuliza kwanza kitabu ni kipi?
Bas.
Nikatoa aya ndani ya Qur'an ikasema Torati, Zaburi na Injili.
Injili. Nakubali.
Kwanza thibitishia watu.
Na hizi ni vitabu, hizi ni vitabu.
Ngoja, naomba uthibitishie watu kwamba ni kweli ama si kweli.
Naam. Nasema kwa kauli hiyo imeitwa kitabu, lakini wewe umenitajia vitabu.
Aha. Aha. Ndio.
Hizo ni vitabu, si kitabu.
Ndio.
Umenielewa?
Hebu rudia aya tena.
Imesema ni vitabu.
Rudia aya tena. Rudia.
Ukisema Zaburi, Injili na
Rudia. Rudia, sikia. Rudia kwanza. Angalia sasa huyu jamaa anataka kukimbia. Pamoja kwa aya yako uliotoa kulikuwa na makundi mawili. Na hao makundi mawili hawakupatiwa kitabu moja, ilikuwa tofauti. Wayahudi kitabu chao na Wakristo vitabu zao. Kwa hivyo huku ni Torati na huku ni Injili. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani siwezi kupatia kitabu kimoja because wewe umetoa makundi mawili. We vipi? Alafu jamaa ukishampatia tatu kidogo hapa anataka kudivert swali. Ameuliza kitabu ni kipi? Nimetoa. Rudia andiko.
Wale
Aha.
katika ahli kitabu tuliowapa kitabu,
Aha. Sio waliopatiwa vitabu. Ina maana zungumziwa as a group, Wayahudi na Manasara wanazungumziwa. Kwa hivyo hawa wakapata kitabu, wakapatiwa kitabu. Lakini kwako nataka iseme wale waliopatiwa vitabu wili, kila moja ilikuwa ni moja. Ndio,
bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile, hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu, atasilimu.
Aha. Hao wakafanyaje? Na huyo amesema atafanyaje? Pamoja eh? Tumeambiwa jambo la kwanza, watu wa kitabu Torati, Zaburi na Injili, wakisoma hizo vitabu vizuri hawatakuwa na shaka na Qur'an.
tutaenda pale, umeruka sana, maana ukiniambia wamepewa vitabu, Torati ilipeana miaka zaidi ya 3000 kabla ya Muhammad. Tusiende huko, haiwezi make sense. Torati imepewa Wayahudi na ni wakati wa Musa. Watasoma Qurani wakiwa wapi? Wacha tusiende huko.
Jamani.
Wacha tusiende huko, turudi hapa. Ngoja twende kwa mada.
Angalia. Hii ni akili ndogo.
Ngoja, nimesema umenitoa nje ya swali.
Hebu subiri. Angalia. Ukizungumza, haya, ukirusha maneno, siwezi kunyamazia hiyo maneno ambayo umezungumza.
Naam. Sijarusha, nimeuliza aje?
Umesema hivi, Qur'ani, Torati imeteremka miaka ya zamani.
Miaka zaidi ya 3000 kabla ya Qurani.
Sawa, na watu wa Qur'ani watu wa juzi.
Naam.
Ni watu ambaye wenye kuamini hicho kitabu.
Wakati mgani wanasema wale wanaosoma Torati imeshaharibiwa, ngoja usiende huko, tutaenda nje ya mada.
Hata saa hii, hata saa hii. Torati imefanyaje?
Nasema kwa mujibu wa Qurani,
Ngoja. Torati imefanywaje?
Qurani inasema Torati na Injili ziliharibiwa. Kwa hivyo
Takbir.
Allahu Akbar.
soma, hauwezi soma ukasilimu.
Bas.
Mwalimu, twende kwa hoja yangu.
Bas, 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 bas.
Twende kwa hoja, usiruke.
Twende.
Si nataka kusilimu.
Twende.
Nataka unisilimishe wewe.
Sema bismi.
Usianze kuenda nje.
Sema bismi.
Ngoja usimalize kazi. Kazi. Huwezi lipo na hujaingia kwa shamba.
Haya, twende, twende.
Sasa nimeuliza,
Aha.
nani huyo aliyepeana hizi vitabu?
Aha.
Haukujibu swali la kwanza.
Aha.
Na hizi vitabu ni gani?
Jamani, jamani.
Ngoja, si ungoje kwanza.
Au kuanza hivyo.
Niliuliza aje, nimesema.
Ulianza hizi vitabu ni gani?
Na ni nani aliyepeana?
Nikajibu.
Na ni nani aliyepeana?
Nikajibu ya kwanza hiyo.
Ya pili ni Mungu.
Mwenye kupeana ni Mungu.
Kwa hivyo ni Mungu alipeana. Akapeana watu wa vitabu.
Naam.
Na Qurani sura ya pili, ya 3 64 inasema watu waliopewa kitabu ni Wakristo na Mayahudi.
Naam. Naam.
Kauli siko pale. Swali yangu iko hapo, focus na hapo hapo.
Aha.
Sasa ningetaka kujua Hawa Wakristo waliopewa kitabu, si ni Mwenyezi Mungu aliwapea na akawapea kitabu Zaburi, Injili na Torati.
Naam. Ndio.
Sasa kama kwa mujibu wa Qur'ani aya niliyosoma ni Wakristo na Wayahudi. Sasa nataka unisaidie. Hawa Wayahudi hawa wametajwa kwa Qur'ani wana dini yao, na Wakristo hawa wana dini yao.
Naam.
Hii dini yao sasa, usikuwe unaepa dini yao.
Naam.
Hao Wakristo na Wayahudi wanasema hao hawana cha kutegemea katika dini yao, na hao wengine wanasema katika dini yao. Dini yao sasa, naomba unitolee andiko iseme dini ya Wayahudi waliopewa kitabu ndio hii. Usiniambie Uislamu, na kama ni Uislamu nitatoa ushahidi, si itoke kwa mtu mwingine. Yesu mwenyewe aseme. Yesu mwenyewe si ndiye alipewa kitabu? Musa mwenyewe si alipewa Torati? Daudi alipewa nini? Zaburi.
Naam.
Unitolee andiko mwalimu, leo niko tayari. Hawa waliopewa kitabu, maana tunajua ni nani ni nani. Yesu andiko aseme mimi ni Muislamu, ingieni dini yangu na kuongezea kachubari, unanipeleka msikiti ya pili.
Naam.
Twende kazi.
Haya. Patia mic. Jambo la kwanza amesema tumpatie Musa because Musa alipatiwa Torati. Wapi Musa alikuwa Muislamu? Alisema. Wapi Yesu alisema? Na akasema akisikia Musa amesema, akisikia Yesu amesema, atakuwa nani?
Muislamu.
Atakuwa nani?
Nimesema ukinitolea andiko Yesu, sikiza, Yesu,
Anayepepa.
Nishasikia, nishasikia.
Anayepepa.
Musa ama Daudi, na ukinitolea na mimi nasema, na ukinitolea mchana si usiku.
Nishasikia mimi. Nishasikia jamani. Nishasikia. Nishasikia.
Musa alikuwa na kitabu kinaitwa Torati, Yesu alikuwa na kitabu kinaitwa Injili, na Daudi alikuwa na Zaburi.
Nishasikia.
Ukinitolea kwa Zaburi, maana hiki ni kitabu chao. Wallahi si kwa Qurani. Qurani imekuja wakati wa Muhammad.
Umesema kwa mujibu wa Qur'ani Torati imefanywaje?
Eh?
Umesema kwa mujibu wa Qur'ani Torati imefanywa nini?
Sijasema imefanywa. Qurani ni kitabu kimekuja juzi.
Wewe umesema hivi kwa mujibu wa Qur'ani
Naam. Qurani inasema. Qurani inasema Torati, Zaburi na Injili imeharibiwa.
Torati, ngoja, subiri kidogo.
Imeharibiwa, lakini tena inajicontradict.
Ngoja jamani, unaniambia Torati Zaburi imeharibiwa kwa mujibu wa Qur'ani.
Naam, sawa. Qurani ndio inasema, si nakuambia.
Sawa, kwa mujibu wa Qur'ani.
Qurani ndio inasema. Naam.
Sawa eh? Na sasa hivi unaniambia niende kwa hizo vitabu iliyoharibiwa nikutolee andiko ili wewe ufanye nini?
Nao wanasoma Torati na Injili iliyo sahihi. Ngoja mwalimu. Leo kibanda kimewaka.
Naam.
Mafuta imechemuka.
Twende.
Qurani inasema wale waliosoma Injili iliyo sahihi. Mmenielewa vizuri?
Naam.
Wameona habari ya Muhammad wapi?
Umo.
Hawa waliosoma. Maana Muhammad hata kwa mfano hao wanasema wamesema ni Waislamu ni wakati wa Muhammad.
Naam.
Umenielewa vizuri? Mimi nataka wale watu wamekuwa wakati wa Muhammad.
Naam.
Ngoja pole pole. Wakasoma Injili iliyo sahihi. Ukitaka hata nikuongezea andiko, Muhammad anajua Injili sahihi iko hata akiwa duniani. Not unless you are contradicting yourself.
Hayo ni maneno unaongea sana.
Si maneno. Qurani 5, ngoja nilete ushahidi.
Angalia. Hebu subiri.
Qurani 5:47.
Unajua tangu nikupatie muda wa kuongea umeongea almost 15 minutes.
Jibu swali.
Angalia, mimi nakusikiza.
Sawa, jibu swali.
Unatoka huku unaenda huku.
Twende.
Unatoka huku unaenda huku.
Mwalimu, wacha wewe kaa hapo.
Mpaka saa hii swali yake hajaweka sawa.
Swali yangu nimeweka sawa.
Patia mic huyu.
Hii Injili iliyo sahihi. Ngoja pole pole. Mimi nimesema hivi.
Unaona sasa?
Wewe huwezi nisomea.
Angalia. Kidogo pange swali yako, alafu forward swali ngapi?
Wapi wao wanasema kwa kinywa chao, kwa vitabu vyao. Wao ni Waislamu. Ndio nikuwe Muislamu mimi.
Ushamaliza.
Kashi, sasa nataka tuongee. Nitolee wapi wanasema kwa vitabu vyao, maana wana vitabu.
Naam. Naam.
Wao ni Waislamu, nitakuwa wa kwanza.
Naam.
Kufanya nini?
Ampatie mic.
Lete ushahidi.
Mpatie mic. Sasa huyu bwana tushamsikiza, anajaribu kuangalia, nikitaka kujibu anajaribu kunizuia nisijibu. Nikitaka kujibu jamani, angalia, usiwe muoga. Swali ukizaa lete, usiwe muoga. Jambo la kwanza niweke vizuri kuhusu vitabu, sura ya 6 aya yake ya 91. Kwanza kuhusu vitabu niweke sawa, alafu nirudi kwa swali yako. Twende aya yake ya 91 Qur'an.
Sura ya 6.
Inasema ni baada billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu
Na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu
kama inavyotakiwa kumheshimu.
Asante.
Waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote.
Waliposema juu Asante.
Walisema maneno haya wakati mtume alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichoniteremshia Mwenyezi Mungu.
Ni kitabu Twende.
Sema, sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa
Sema. Sasa inaanzia hapo. Ni nani? Muulize Muhammad, ambaye waulize hao. Ni nani aliyeteremsha kitabu aliyokuwa nacho Nabii Musa? Twende.
chenye nuru na uongofu
Hiyo kitabu kilikuwa na nuru na uongozi tena kwa watu.
kwa watu mlichokifanya juzuu juzuu.
Jambo la kwanza, hiyo kitabu cha Musa mulikifanya juzuu juzuu, maanake mligawa in parts.
Juzuu. Mpati kama kumbukumbu.
Na ukija kwa Torati unakuta kuna vitabu vitano katika Biblia za Musa, na Qur'an imesema Musa alipatiwa Torati ambaye ni kitabu, sio vitabu. Lakini katika Biblia tuna vitabu vitano vya Musa. Kwa hivyo Qur'an imekubali waliigawa juzuu juzuu.
Juzuu.
Twende.
Zenye vile mnavyotaka vidhihiri,
Vile walitaka wao, sio Mungu. Maanake waliharibu vile walitaka, walifanya, wakafanyaje?
mkadhihirisha, na yaliyo mengi mkayaficha.
Wakadhihirisha, na yaliyo mengi mkayaficha. Hiyo ni Torati ya Musa 11:110 Qur'an
11 110 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
110. Twende.
Bismillahir rahmanir rahim. Na kwa yakini, na kwa yakini tulimpa Musa kitabu.
Na kwa yakini, Mungu anarudia, tulimpa Musa kitabu.
Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake
Ndiyo, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake
na hao wafuasi wake kwa uzushi wao.
na hao wafuasi wake kwa uzushi wao. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, kwanza vitabu zote zimeondolewa. Hakuna kitabu cha kumuongoza mwanadamu leo kinaitwa Torati, Zaburi, hakuna vitu kama hizo, zimeharibiwa. Sawa eh? Tunaweka pembeni na ushahidi upo, na walioandika na wakaharibu walijisahau wakaandika. Yeremia 8:8.
Yeremia 8,
Waliharibu wakaiacha hapo. Sikia hayo
Yeremia 8:8 inasema kama ilivyoandikwa, kitabu kisichokuwa na bismillahi wala a'udhu billahi.
inasemaje? Inasemaje?
Mwasemaje?
Mwasemaje?
Mwasemaje? Sisi tuna akili na Torati ya Bwana
Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi nini nini?
tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa Torati uongo.
Yaani Qur'ani ishasema imeharibiwa, Biblia imekubali mimi nimeharibika. Sasa unataka nini? Yaani Qur'ani imesema kitabu kimeharibiwa, watu wametia kalamu zao wakaharibu. Kitabu cheo kimesema kweli mimi nishaharibika, niweke pembeni. Na ndio sisi Waislamu, ukienda msikitini hauwezi kuta Biblia. Hakuna. Hapa iko sababu yako. Nakupatia maiki, nakupa maiki, nakupa maiki, naja kwako. Naja kwako pole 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 pole. Kuna baadhi ya vitu ukisomewa katika hiyo kitabu chako na kita cha Mungu hautakubali wewe, utakataa na utapinga, na vingine haiwezi kusoma mbele ya watoto. Mfano 23:17 Isaya, niambie hii andiko mathalan Waislamu, hii andiko mtoto wako asubuhi amechukua kabla ya kwenda shule akaisoma, alafu akuulize baba, hii inamaanisha nini? Wewe kama baba utamwambia nini? Hebu sikia, twende
Hesabu ngapi?
23:17
23:17 Isaia.
Isaya. Alafu we ni mapasta ambao mmekaa hapo, mniambie mfano mtoto wako amesoma hiyo andiko saa 1 kabla ya kwenda shule, alafu akuulize baba, hii inamaanisha nini?
Isaia
Utamwambia nini? Twende.
23:17 Isaia.
Naam.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana
Asante. Bwana ni nani katika kwa mujibu wa Biblia? Mpatie mic. Bwana ni nani?
Sasa umenipeleka nje hapa.
Bwana ni nani?
We.
Sijajua ni ikitangulia ndio tutajua ni mgani.
Haya, maliza, maliza. Mfiche tu, twende.
Bwana in capital letter maanake ni Mungu.
Hata ni Mungu.
Twende.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70.
Asante.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Bwana Bwana ina maana Mungu ataitembelea nchi ya Tiro, naye
naye atarudi apate ujira wake.
atarudi apate mshahara, malipo yake. Yaani Mungu atapata mshahara wake. Twende. Soma tu, sio umeandika.
Si mimi nimeandika, mtaniwea radhi inshallah.
Soma tu. Soma tu.
Atafanya Atafanya
Nini? Nini?
ukahaba.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kwa lugha nyingine ukahaba ni
Malaya.
sasa hebu niambie, mtoto wako asome hiyo andiko alafu akuulize baba, hii inamaanisha nini? Utamwambia nini? Utamwambia funga na utamwambia nenda shule.
Atajibu aje?
Subhanallah maliki nas. Sasa hiyo ndio Biblia. Angalia, hiyo ndio Biblia na Biblia imeharibika. Biblia sio kitabu cha Mungu. Biblia maanake ni mkusanyiko wa vitabu katika lugha ya Kigiriki, na hakuna mahali Mungu alisema zikusanywe ziweke pamoja.
Ya kitabu.
Hao wenye kusanya waliharibu. Ziko maandiko nyingi sana katika Biblia inasema Mungu ni mlevi, Mungu amepigwa na binadamu, Mungu ni
Mungu mpumbavu,
Mungu ni mpumbavu.
mjinga. Sasa ati wapi?
Wakristo wamepotea. Wana
1:25.
Upumbavu wa Mungu,
Hebu rudia tena. Tusome, nisome.
soma.
upumbavu wa Mungu.
Subiri kidogo. Naomba isome andiko 1:25.
Soma.
Soma andiko.
Vile hao imepotea.
Soma andiko. Wacha isomwe. Abdullahi, soma andiko.
Asome.
Soma andiko 1:25. Naomba usome 25.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
Na fungua.
Sana nizuia nini?
Ukitaka tumia simu yenu bana.
Fungua. Tulia kidogo hapo. Aya, soma andiko
Wakorintho wa kwanza 1:25.
1:25.
Kwa sababu
Ngoja kidogo, subiri, naomba hivi. Fungua Biblia, sio simu, nataka aone. Nataka aone. Wacha isomwe. Wacha isomwe.
Asome.
Yaani mtaumwa sana lakini ndio ukweli huo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Najua siku zote mtu ambaye yuko ndani ya batili ukimwambia ukweli roho inauma sana.
Aumie.
Soma andiko, naomba isomwe. Huyu amesema hakuna, naomba isomwe. Soma mwalimu. Soma.
upumbavu wa Mungu,
Abdullah, ulikuwa umesema nini mwanzo?
kwa sababu upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu
Upumbavu wa nani? Una hekima?
Subhanallah.
una hekima zaidi ya wanadamu,
Maliza.
na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Na udhaifu wa Mungu Inna lillahi.
Si ino Biblia, wa inna ilayhi rajiun.
Subhanallah.
Ni ukweli kabisa.
Subhanallah.
Upumbavu wa Mungu uko na hekima kuliko mwanadamu, na udhaifu wa Mungu, udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko udhaifu wa. Sasa wewe niambie Waislamu. Haya, naomba tulia, mnyamaze hapo kidogo. Naomba mnyamaze. Sasa sisi kama Waislamu na dini yetu na kwa heshima ya Mola wetu, hauwezi kuchukua maneno kama haya ukampatia muumba wa mbingu na ardhi. Hawezi. Abdullah, kidogo hapo. Hauwezi kuchukua haya maneno. Ndio nikasema hivi, Biblia imeharibiwa. Haya ni baadhi ya maneno ambayo nimeyatoa, wamekasirika kwa maana nimetoa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Unajua tukiongea kuhusu nani katumwa sijui nani, nikizungumzia Biblia sio kitabu cha Mungu, na baadhi ya maneno ambayo yamewekwa ndani na mikono ya binadamu, haya jamaa watakasirika, wataondoka wote. Mtaondoka. Naja kwako, naja kwako, naja kwako, naja kwako, naja kwako. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kimeumana leo. Sio ya Biblia, hakuna kitu kingine. Waislamu takbir. Sasa naongeza kwa maana unaongea sana, naongeza 19 kitabu cha Mwanzo. Naongeza shindano hiyo.
Naongeza, tulie kidogo. Huyu anasema niongeze 19 kitabu cha Mwanzo. Huyu anasema niongeze
19.
Kitabu cha Mwanzo.
Naam.
Niendelee? Basi mnyamaze.
Endelea.
Basi mnyamaze. Mkiendelea kuongea nitatoa mengine. Najua mimi nashukuru kwa sababu nilikuwa huko nikazama huko kisha baadaye nikahama. Katika Biblia inasema, ngoja. Biblia inasema Nabii Lut, nabii wa Allah amekaa mahali peke yake, nabii wa Mungu huyo akakosa mwanamke wa kuoa, akaendea watoto wake. Nabii wa Allah Lut akalala na mtoto wake, mtoto wake akapata mtoto. Nabii wa Allah, Biblia hiyo. Yaani nabii wa Mungu ameendea mtoto wake akazaa naye mtoto. Sasa wewe niambie, yule mtoto atamhitaji Nuhu? Bible inasema Nabii Nuhu, Biblia inasema hivi, Nabii Nuhu amekunywa pombe akatoa nguo akatembea uchi. Nabii Nuhu alayhi salam. Kwa hivyo tukianza kuzungumzia uovu wa Biblia na sifa ambayo wanamtukana manabii na Mungu, hautastahimili.
Subhanallah.
Hautastahimili. Sasa ungenipatia moja tu. Ungetoa tu moja. Waislamu takbir.
Allah.
157.
Quran 7:157. Haya, Ustadh Omar.
7
Nasikiza swali na mjibu moja kwa moja kwa muda ambao tuko naye inshallah. Shukrani.
157.
Alafu hizi naomba mtu mmoja awagawie mabwana, Muislamu ametoa. Muislamu pia anaweza kusoma, lakini Muislamu mwenye kulete ameleta kwa ajili ya Wakristo wapatie. Yaani Wakristo tunawapenda nyinyi. Tununue speaker tuwaletee, microphone tuwaletee, kiti tuwaletee, mkitaka maji tunawapatia.
Hata Qur'ani mbona wache si mtuletee Qur'ani na hadithi.
Wataka Qur'ani?
Na hadithi tu wewe tuko Waislamu.
Ya kama hivyo pia nakuletea. Usome. Aya, msome aya. Msome aya yake hiyo.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Torati na Injili, ambaye anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya.
Naam. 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 Patia mic.
Kuna watu ambao wanafuata Muhammad na wanaona Muhammad ameandikwa wapi?
Katika Torati na Injili.
Na sasa mimi nataka unionyeshe mahali wewe si ni mmoja wao wanamfuata. Sasa nataka unionyeshe katika Taurati na Injili mahali unamuona ameandikwa.
Patia mic huyo. Omar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Swali zuri sana kutoka kwa Yusuf. Yusuf sio?
Naam.
Karibu sana. Anasema tuonyeshe ameandikwa wapi katika Taurati.
Sijasema hivyo.
Aya, weka vizuri swali lako.
Tumesoma, angalia, tumesoma Qur'ani inasema ambao wanamfuata mtume, huyo ni Muhammad, ambao wanamfuata kaandikwa kwao katika Taurati na Injili.
Sawa. Yeah.
Sasa wewe ndio usimueni mmoja wao unamfuata na unaona ameandikwa katika Taurati na sasa ndio nataka hata mimi nione hapo katika Taurati na Injili mahali ameandikwa, hata mimi nimfuate vile wewe unamuona katika Taurati na Injili na unamfuata.
Ndio. Injili. Ndio. Aya mpe. Endelea na aya mwalimu hiyo hiyo aliyotoa. 757 Qur'an. Endelea nayo aya.
Ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Torati na Injili, ambaye anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya, na kuwahalalishia vizuri na kuwaharamishia vibaya,
Naam. Ndio. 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 Hebu ianze vizuri aya.
ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika.
Ehe. Ehe. Maana yake? Naam. Asante. Ni jawabu langu nalianzia hapo. Mwanzo hiyo sifa, ili tujue kwamba ndiye ametajwa kwenye Taurati na Zaburi, lazima tuone kwamba hajui kusoma wala sawa.
Kuandika. Naam.
29:9 Isaiah.
Isaia. Isaia
Ndio.
Na 9:9.
29 mstari wake ni wa 9.
Ndio. Naam.
Inasema, ngojeeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu,
Ehe. Ngojeeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na muwe vipofu, maana hawaoni hawa, na ametajwa ndani ya hivyo vitabu lakini hawaoni. Kuweni vipofu. Ehe.
wamelewa, wamelewa, wala si kwa mvinyo, wamewaya, wamewayawaya, wala si kwa sababu ya kileo, kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi, amefumba macho yenu.
Wamelewa, sio kwa mvinyo, wamewayawaya. Ni endelea. Endelea. Huo ni utabiri anatabiriwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi kirefu kutoka kwa Nabii Allah Isa ibn Maryam mpaka kufikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa vitabu vimeharibiwa, uongofu hakuna, mwelekeo watu hawana, wamefumbwa macho, maana yake unabii hakuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Endelea.
Amefumba macho yenu, yani manabii,
Yani manabii hakuna miaka mingi. Endelea.
amefunika vichwa vyenu, yani waonaji, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo
Ndio. Endelea. Kama maneno ya chuo ambacho chuo hicho ni kitabu kimetiwa muhuri.
kilichotiwa muhuri,
Endelea.
ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa,
Ambacho hicho kitabu hupewa mtu aliye na elimu.
wakisema, tafadhali ukisome hiki.
Wakisema nini? Tafadhali ukisome hiki.
Akasema, siwezi kuwa kimetiwa muhuri.
Akasema nini? Akasema siwezi kukisoma kwa kuwa kimetiwa muhuri. Nani huyu nabii ambaye anapewa kitabu anasema siwezi kukisoma kwa sababu kimetiwa muhuri? Endelea.
Inaendelea akisema, kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Naam. Kisha chuo hicho, kitabu hicho sasa apewa mtu ambaye hana elimu, hana maarifa.
akaambiwa, kiseme hicho tafadhali.
Akaambiwa nini? Akasemaje?
Akasema, sina maarifa mimi.
Akasema mimi sina maarifa.
Bwana akanena, kwa kuwa
Subiri mwalimu, hapo hapo ndio kwenye pointi yetu. Aya aliyoisoma katika Qur'an sura ya 7 aya yake 127, anaambiwa Qur'ani inasema ambao wanamfuata mtume, nabii aliye umi, nabii asiyejua kusoma wala kuandika.
nabii aliyeumi.
Sasa anauliza huyo ametajwa katika hiyo Taurati na Injili. Tunaona ndani ya kitabu cha Isaya katika Biblia inasema kuna nabii anapewa kitabu anasema sina maarifa. Sasa nafaa mwanzo Yusufu aniambie huyo nabii ambaye anapewa kitabu kama si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anaambiwa kisome anasema sina maarifa, ni nabii nani huyo? Mpe maiki.
Nafurahia kwa sababu ngoja najibu. Unaniambia kwamba ukisikia Taurati na Injili kumbe ni kitabu ya Isaya. Ala anapozungumzia Taurati na ngoja kwanza.
Umesikia swali langu?
Mimi nimeuliza swali kwanza hujajibu. Ala anasema tunapatikana katika Taurati na Injili. Kumbe Taurati na Injili ni Isaya.
Haya, mpe huyu. Haya, mpe huyu kidogo.
Ngoja kidogo.
Subiri, kumeadhiniwa si Yusufu, sikia.
Ngoja. Kumbe Isaya, kumbe kitabu ya Isaya kwa Waislamu ni Taurati na Injili.
Sikiza. Swali lako zuri, lakini kumeadhiniwa. Kwa hiyo naomba mpe maiki kidogo huyo.
Oh, kumbe ndio hiyo.
Mpe huyo maiki kidogo tu.
Kwa hivyo useme Bible imeharibiwa.
Subiri basi, subiri. Umesikia kumeadhiniwa, lazima tupeane heshima muda ambao tuko nao. Jawabu liko sawa, hana jawabu. Huyo nabii ndio huyo katajwa, hajui kusoma wala kuandika, ametajwa ndani ya Isaya. Sasa kesho njoo uulize, imekuwaje mmetuambia kwamba kitabu kimeharibiwa, kumbe hii ndio Taurati? Jawabu tutalipata. Nafikiri hilo ndio swali letu.